Guys, mbona hamkuniambia kuna vitu mtu hafai kufanya akienda kumeet mbaba? Yaani kuna vitu mtu hafai kusema ama ku behave in a certain way ukienda kumeet mbaba. Story time. So I met this mbaba ako hapo within age yake ina range 75 to 80, tuseme hivyo. Nilikuwa nimeenda TRM. Sasa kufika huko nikapata huyu mbaba fulani. Yeah, sasa huyu mbaba alikuwa ni venye tu amebuy vitu fulani, amepushiwa hiyo nini trolley, amefika kwa gari. Sasa the moment mimi sijui aliangusha like ni ile aliangusha tu ama aliangusha ndio maybe nimpe namba ama kitu kama hiyo. So akaangusha kitu kama ilikuwa ni kama sijui niseme ni card, it was a card. Akaniambia, so mimi hakuniambia nimchukulie. Sasa venye aliangusha, si mimi nimepita hapo, yeye akaangusha hapo. Nikachukua hiyo nini card nikampea. Akaniongelesha kizungu. "Hey, how you doing? Sijui nini nini nini." Akaniambia nipe namba yako. Mimi nikatae juu huyu mtu alikuwa na Range Rover. Alikuwa na Range Rover na nimekuanga nikitafuta baba. So yeah, nikampea namba. Immediately nimempea namba, akaniambia acha nikuwekea small token for the good, like ile kitu mzuri umefanya. Niko like ni sawa. Akaniwekea 2K. Imagine kumchukulia tu card ameniwekea 2K. Hapo nikajiambia enyewe hapa nimepata mtu. Sasa nikampea namba from there. Akaniambia, "Okay, we'll talk." I was like, okay. Akaenda na mimi nikakaa huko, then nikarudi home. Sasa kurudi home, huyu mbaba haongeangi WhatsApp. Aliniambia sasa alicall, aliniambia, "I only do calls, I make calls only, ama if kama kuna any other, like the other way naweza communicate ni through email." Imagine email. I was like, it's okay, mi sina shida. Kuwa unanicall anytime nataka na ni sawa, mi niko sawa na calls. Alikuwa zile za ni sawa. So tukakuwa tunaongea the first day, tukamaliza kitu kama 3 weeks. Mi bado nilikuwa naogopa juu like unajua tu lazima tu uogope juu nimekuwa nikisikiza hizo stories za wababa sijui nini nini nini. Nilikuwa naogopa, but after a while nikamzoea. Alikuwa ananicall, like every time after call ananiuliza kuna kitu hauna, namwambia kitu sina. Imagine, and we meet once, once peke yake. Sasa huyu baba tuka plan meet up. Kwanza akaniuliza kama na date nini nini nini, nikamwambia yeah, mi na date, but a boyfriend is nothing, mimi niko ready kukuwa na wewe. He was like, no, mimi sina shida hata na boyfriend yako, hata sio simuogopi akijua, mimi kitu nataka hapa ni wewe. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia wewe kuja asata ama nikuje nikupick. Nilikuwa naishi nini inaitwaje, Kahawa Sukari. Nilikuwa naishi Kahawa Sukari. Akaniambia unaweza nipinia nini, unaweza niambia penye huko nikuje nikupick. Bado nilikuwa ile like I was hesitant, sikuwa nataka kuenda, but after ameni convince na ni mtu nimeongea na tumemaliza almost 2 months tunaongea, I was like it's okay. Akaniambia nitakupata wapi? Nikamwambia nipate hapa Quickmart. Akaniambia ni sawa. Akatoka na mimi nikatoka kwangu. Kukuja tukakuja tukapatana. Venye tulipatana mimi nikaingia kwa gari. Nilikuwa naogopa, unajua tu ile uoga ya it's the first time una meet this person. Nikaingia nyuma, nilikuwa nataka kuingia nyuma, like kuja mbele. Tukaingia mbele. Akaniambia kuna vitu zenye, kuna a few things nataka tuongee mimi na wewe before we start anything ama we do anything. I want us to talk about few things. I was like okay, niambie, mimi niko sawa, nieleze hizo vitu. First akaniambia mimi sina bibi, bibi yangu alipass, na zile vitu yani nimekuwa bado napitia a lot of problems, nimekuwa natafuta mtu anaweza hata niongelesha, maybe hata nikuwe niko tu sawa, na venye tu nimekupata nasikia na feel better, nilikuwa nimeshindwa kuheal. Sasa umenisaidia sana, like venye nimeanza kuongea na wewe hata nimeanza kufeel better. So mbaba akafunguka roho, akaniambia everything. Sasa nikamuuliza tunaenda wapi?
Juu kuna vitu places zenye mimi nilikuwa naogopa. Akaniambia, "No, usikuwa afraid. Mimi hata niende kwanza tukule lunch, then tuende." Nikamwambia sawa. Tukatoka, tukaenda na gari, tukaenda tukafika Garden City. Tukaenda huko. Akaniuliza like tukaorder food, tukakula, then tukarudi kwa gari. Akaniambia, "Mimi naishi place fulani." Sitawaambia ni nani juu maybe ulipatana na huyu baba. Sitawaambia anaishi wapi. Place yenye anaishi ni kiestate fulani tu. Sitawaambia penye anaishi tu. Akaniambia, "Naishi hapa hapa this place na nataka tunaenda na wewe hapo." Mimi at first nilikuwa zile za no, but ishakuwa late juu ilikuwa almost 6. Nikamwambia no, juu nilikuwa namwambia hapana, juu ishakuwa late, si unaweza nirudisha home, then kesho ama the other day nikuje mapema, tukuje tupatane, like tukuwe na a lot of time ya kushare, juu sahii imefika 6 na by 7 nafaa kuwa kwa nyumba juu ya boyfriend yangu. Akaniambia, "No, usikuwe na shida, mimi hata nataka anything uko comfortable nayo nikufanyie." Nikamwambia ni sawa. Si akaniambia, "Sasa unataka aje, nikupeleke home, like nikurudishe home, ama uko ready, uko sawa tuende?" Nikamwambia, "Haki mimi nirudishe home." Akaniambia, "Anything for you, princess treatment." I was so happy, very happy. Juu yani anything for me. Alafu venye alinibeba kutoka nini, akanifikisha Sukari, akanifikisha Quickmart, akaniambia, "Aya, chukua anything yenye unataka." Nikamwambia yes, mimi kuna vitu, kuna shopping siwezi fanya juu naogopa boyfriend yangu, maybe naweza fika ashangae nimetoa wapi pesa na yeye ndo ana provide kwa nyumba, sinanga pesa. Akaniambia, "So nikufanyie nini, nikutumie pesa?" I was like, "Yeah, nitumie pesa." Tukitembea hapo ananiambia, like venye nilimwambia nitumie pesa, ananiuliza, "Ama basi tuende tupande huko huko juu kwa hiyo floor ya juu ya Quickmart, niende nikubuyie something like a dress maybe." Niko like, "No, sasa hizo vitu ni baadaye, acha sasa hii kwanza ni tulize tulize huyu boyfriend asiradanishe anything." Akaniambia, "It's okay, acha nikutumie pesa." Akanitumia 20,000, 20K. Akaniambia, "Ni sawa basi, enda home, acha nikuitishie Uber," juu kutoka Quickmart kwenda kwangu ilikuwa ka walking distance na sikuwa nitembee, sikuwa nataka kutembea. "Acha nikuitishie Uber ikupeleke home." Akaitisha Uber, ikakuja ikanifikisha, nikaenda nikafika kwa nyumba. So tukaendelea kuongea, then tukaplan this second meetup. Sasa yenye mimi nitakuja niende kwake, tuende aniambie rules, juu aliniambia ako na rules zake mwenyewe zenye mimi nafaa kufuata. Niko like, ni sawa, hakuna rules za ziwezi zinaweza nishinda, but nimeona pesa, like money is everything, man. Plus huyu mtu ananitreat vizuri, kila kitu. Wababa wanajua kupenda, acheni niwaambie. Hebu mlike for part 2 niwaambie venye nilienda, zile rules nilienda nikapewa na venye nilikuja kujua kuna vitu wababa hawapendi. Like for part 2. Part 2 ya the mubaba story. So mubaba akaniambia, yes, the second time tulikuwa tunaenda kumeet, akakuja akanipick the same same place, then tukaenda kwake. Nimemwambia sitawaambia hiyo estate juu maybe kuna mtu alimpata, anamjua. Sasa mubaba akanikujia, tukaenda tukafika kwake. Kufika huko, hey, acheni niwaambie ukweli. Si watu wanaishi life smart huku nje. Hey. Mi niliona hivi nikasema, wow, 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 wow. Hapa nayo nimefika, nimefika kabisa. Yaani hii ndio life nilikuwa natafuta kwa maisha yangu. Everything iko, hadi swimming pool, nini nini, like so many things. Nikajiambia, wa enyewe hapa nayo nimepata. Sasa baba amekuja akaniambia, venye tulifika kwa nyumba, nilikuwa naogopa kuingia huko ndani juu nilikuwa nadhani nafikiria sasa niende huko nisikie zile story tu nasikianga za watu, niende huko nisikie like nipate kuna mtu ameuliwa huko maybe, ama huyu mtu akuwa anaua watu. Nilikuwa naogopa. But akanikujia akanishika mkono. Yani ako 75 to 80 but very strong. Sasa akaniambia eti tuende tuingie nikaingia, akani beg, nikaingia. Nikaingia ndani, nikakaa chini, akaniuliza, "Unakunywa nini? Naweza kupea nini ukunywe?" Nikamwambia tu nipe juice. Sasa nikakaa chini, baba akaniletea juice. Sasa venye naendelea kunywa juice akaniambia, "Okay, acha tu nikwambie, nikupee story, like my rules zenye unafaa kufuata." Sasa akaanza kuniambia, "First, hufai, usiwahi kuja hapa kama hujaniambia." Sasa mi at first venye aliniambia bibi yake alipass, nili inquire, nikamuuliza, nili inquire like nikataka kujua both kama ako na watoto. Juu obvious kama alikuwa na bibi alikuwa na watoto. Niambia, "Yeah, niko na mtoto mmoja but ako US."
Ako na familia, alianzisha familia US. Nikamwambia ni sawa. Sasa hapo kama hakuna mtu ako around haina shida. Akaniambia first usiwahi kuja hapa kama mimi mwenyewe sijakwambia ama sijakukujia, si eti uletwe na Uber hadi kwa gate. Mimi mwenyewe ndo nafaa kukuja kukupick ile place yenye unaishi. Mimi niko like it's okay juu siwezi kuja huku kama hujui. The second rule, baba ananiambia eti mimi nakuanga diabetic. Mimi ni diabetic. So hizi story za kufanya matuatua, hizo story za matuatua, si uko sawa sana. Like sitakwambia nitakufanyia hizo story. Number 3 akaniambia nisiwahi kupigia simu nipate uko off. Number 4 akaniambia nisiwahi sikia stories zako outside, like stories za hapa zimetoka nje. Kitu kwa hapa ni ya hapa. Mimi niko like ni sawa, sasa mbona niseme vitu za kwako? Baba akaniambia like rules zilikuwa zimefika 20. Mimi nikajiambia hizi ni vitu rahisi juu vitu naniambia ni vitu tu najua sifai kusema. Sasa ikafika mahali venye aliniambia eti ako diabetic na hawezi fanya some hizo matuatua. Sasa akaniambia mimi in fact sikuwa natafuta mtu wa kufanya hizo vitu. Mimi nilikuwa nataka mtu wa company. Company peke yake. Sasa kitu ilifanya nianze kukua suspicious na huyu mtu ni eti ananiambia first thing. Kitu ilifanya nikuwe suspicious ni eti at first aliniambia the first thing, usiwahi fungua fridge kama si uko. Of which sasa si, hakuna time hayuko, mimi siwezi enda kwake eti aniatoke aniache, nilikuwa naogopa. Sasa usiwahi fungua fridge kama si uko, na usiwahi fikiria kupika hata kama uko njaa aje, mimi nitakuwa nakuitishia food from outside. I was like ni sawa, mimi hata sipendi kupika after all. Hii kitu ya kuambiwa nisiwahi fungua fridge nilikuanga like ilikuwa inanikula akili sana. Mbona nisifungue fridge? Like so hata nikikaa kwa nyumba hivi nisikie nataka kukunywa juice, lazima tu nimwambie aniweke juice, na ni mtu like na mimi nafaa kukua free in that place. Akaniambia usiwahi fungua hiyo fridge. Mimi niko like ni sawa. Hiyo siku ya the second day ya meetup nikamwambia mimi tuende unipeleke home. Juu ilikuwa 6 almost 7. Baba akanibeba akanifikisha home. Akaniambia si umesikia every rule yenye nimekwambia, si umesikia kila kitu. Juu wewe ni mtu umesoma, wewe ni mtu unajua kenye nimekwambia. Ni sawa. Nikamwambia yeye. Sasa akanifikisha the same same spot Quickmart. Akaniambia, akaenda akanibuyia two small small things. Then akaniambia itisha Uber upelekwe kwa nyumba. Mimi nikaenda kwa nyumba the second day. Sasa tukaanza kuplan juu tushajuana, ashaniambia most of the things. Tukaanza kuplan venye vitu zitakuwa zinafuatana. At first nitakuwa nafaa kuenda kwake mara tatu in a week. That is Saturday, Sunday na another day. Nitafute hiyo weekday moja yenye nitakuwa naenda kwake. Nikienda kwake nisibebe anything. Nisibebe anything nikienda kwake, hata kama ni nini. Like nikibeba tu hata kama ni pass, ni make sure sijabeba anything. Niko like mbona nisibebe anything? Akaniambia kwangu kuna kila kitu. Usibebe, unabeba nini wipes? Unabebea nia nini? Kuja wewe kujanga venye unafaa kukua. Hizo hapo sasa nikaanza kushuku, hizi masharti nitawezana nazo kweli? Because this is too much. Kumbe huyu baba kuna kitu ananipangia na mimi sijui. Hizi bar rules zote amenipea, anataka kunipima kama mimi nitafuata, anataka kuona venye nita react after ashaniambia hizo vitu, hizo rules nini nini nini. But mimi nikamwambia ni sawa, mimi niko tu sawa. Sasa the third day ya kwenda kumeet, hiyo weekday yenye aliniambia ni choose one, nilimwambia tu Wednesday. Akasema ni sawa. So Wednesday kutoka 3 to 6 nilikuwa niende akuja ni pick. Juu sifai kuenda kwake na Uber ama anything, lazima yeye akuja ni pick. So nafaa kuja ni pick 3 then tuende kwake. Mubaba alikuwa ananifikisha kwake kwa nyumba. Sasa yeye ni diabetic, anakanga amejidunga sijui ni mashindano ama ni nini, alafu anakunywa madawa mingi. Mimi hata sikujua hizo ni ARVs ama ni nini. But alikuwa anakunywa mavitu mingi. Hizo madawa anajidunga sijui nini nini nini. Ikafika mahali akaanza kuniambia eti juu sasa tufanye, mimi nilikuwa nishajiuliza huyu mtu anataka tu mtu wa company like alone.
Mi sikuwa najua there is a lot more waiting for me. Mimi nikamwambia ni sawa. Sasa nilikuwa nafika ananiambia nidunge hiyo sindano. Mimi niko tu like ni sawa, hiyo si kitu ngumu. Mimi nashika na mdunga. Ananiambia ni sawa, sijui nini nini nini. Mimi nikazoea. Ikakuwa ni kama huku ni kwangu. Kumbe mubaba alikuwa anangoja nikuwe used to the environment ndio anionyeshe the true colors. Na true colors zake mi hiyo nayo hata naogopa kuambia the truth. Naogopa kuambia the kenye ili happen ya. Anyway, like for part 3. Ndio nikikwambia ogopa wababa au vijana watoto wadogo au vijana wadogo, waogope sana. Like for part 3 nikuja niwape the real, nionyeshe the real side of this mubaba. The last part ya my mubaba story. Huyu mubaba akaniambia nisiwahi muita hizi majina za kipenzi mapenzi, eti sijui daddy, sijui babe. No. Kuwa unaniita na jina yangu. Alikuwa ananiambia nimuite na jina yake. Of which hiyo jina sita mention. Na ile siku tu naweza mistake hivi nimuite jina ya kimapenzi hivi. Ana jam, tunakasirikiana for 2 weeks. Imagine juu ya jina tu. Alikuwa na masharti mingi. Sasa mimi kumbe huyu baba kitu ilifanya aseme sijui aniambia ako diabetic, sijui nini, hatutawahi fanya hizo matuatua. Ni sasa hiyo ni kitu nilikuja kurealize later. Sasa hiyo siku nikamwambia, alikuwa ameniambia eti within those 3 days zenye nimechoose kulala, like kuenda kwake, kuna moja yenye nafaa nilale na yeye. Mimi nikachoose Saturday, nilikuwa natoka tu naambia boyfriend yangu mimi naenda a girls night, ama namwambia tu na another place, like another thing, anakubali. So nimetoka hiyo Saturday, nadanganya tu boyfriend yangu, namwambia tu naenda mahali. So nikaenda this Saturday moja, nikaenda huko, nilikuwa niende nilale huko. Sasa imefika time ya kulala, venye nilifika nikamuuliza sasa like si nikupikie tu? Akona zi, nilikwambia hutawahi pika kwa hii nyumba, hufai kupika kwa hii nyumba. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia hata nikuitishie food, mimi nimekula like 1 hour ago. Niko like sawa. Akaniitishia food. Nikakula. Then tukaingia bed. Guys, hamkuniambia hizi vitu za hizi hao wababa wakizeeka tu vitu tuna shrink. Ama ni venye huyo mtu alikuwa mgonjwa ama nini? Juu what the hell? What the hell was that? Mi venye baba amesema eti tuende tulale. Alafu ananiambia huku hauwezi lala na nguo, unalala hivyo. Na mimi venye naogopa hiyo place, tena nilikuwa namuogopa yeye. Eti huwezi lala na nguo hapa, tunalalanga uchi, hata mimi nalala uchi. At first nilikuwa naogopa, nikamwambia ni sawa. Mimi nikatoa nguo, pia akatoa. Mimi naangalia hivi nione kanywinywi, mimi sioni anything. Kitu kame shrink kabisa, hata mimi sijui kama hata kalikuwa. Mimi nilikuwa naona tu ka kitu kamerudi huko ndani. Sasa mimi unajua sasa kuona hivyo mimi nimeshtuka. Nimeshtuka. Baba ako zile za unashtuka juu ya nini, nini ilikuleta hapa? Sasa hiyo siku kutoka hiyo siku sijairudi kwake. Juu venye alinitreat, hadi akanithreaten. Akaniambia, acha nikwambie kitu msichana. Unajua wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe hata si kama mtoto wangu, wewe ni mjukuu wangu. Wewe ni mtu mdogo sana. Sasa anaanza kunithreaten. Nini unashtuka hapa? So guys, si mngeniambia mapema mtu akienda kwa mbaba hata uone nini hufai kushtuka shwari. Mimi nilishtuka venye niliona kakitu kadogo. Ananiuliza, mbona unashtuka? Mbona una behave kama mtu hajafika 16 years? Like una behave kama a small kid. Mbona una behave hivyo? Mbona unaonyesha ni kama like umefeel vibaya juu ya kitu umeona? Mimi nikamwambia najaribu kujitetea, mimi hakuna kitu nimefeel vibaya. Akaniambia, unaona hiyo kitu yenye unaangalia hivyo unashtuka, sijui unashtuka na nini? Nikupea saa hii uiamshe, utaiamsha? Eh, nikajiambia hiyo kitu wallahi imeshrink hivyo nikipewa niamshe, mimi nitauliwa. Juu hiyo kitu hata haikuwa. Ako zile za nikikupea kitu utaiamsha? Ama mbona unaniangalia hivyo? Si nilikwambia hata sitaki tufanye anything. Hizo vitu zote zenye watu wananini wanafanya. Mimi sitaki tufanye anything. Mimi nataka tu company. Like I want just company alone. Na mimi like, hata nilikuwa nimeshtuka naanza kustammer. Namwambia ni sawa. Kumbe huyo mzee ako sijui ni pressure ama ni nini, anakasirika, anaanza kutetemeka. Sijui watu wa diabetes wanatetemekanga wakikasirika. Ako hivi, ana shake, amekasirika. Mimi niko zile, sasa mbona unajamii hata sikujua. Eti mimi hata sikujua nimeshtuka. Sijui aliona aje nimeshtuka. Eti hebu enda uniletee maji. Guys, nilikuwa nimetense, nilikuwa nimeshtuka wa. Huyu baba karibu aniue na pressure.
Sasa venye nilikuwa nauliza itaifika asubuhi na ilikuwa saa 3 usiku. Na mimi nimedanganya boyfriend yangu naenda girls night. Siwezi toka saa hizo nirudi kwa nyumba. Huyu baba hawezi kubali nirudi, ataniua. Ananiambia, unajua wewe nilikuona from the first day. Ama nikurudishe, ama nikupandishe gari nikurudishe kwenye nilikutoa. Ah, mimi namwambia isifike hapa. Juu sasa ni kama this is too much. Ananiambia, ah ah. Ni lazima unisikize venye nasema. Nimekuuliza mbona unashtuka after umeniona, umeniangalia umeshtuka? Mimi sikujua mtu afai kushtuka akiona kitu funny kwa mbabas. Kumbe wanakasirika haraka hivyo. Aya, secondly, eti ananiambia mimi nilikuona wewe ni mtu funny. Mimi nilijua wewe ni mtu, hata nilijua wewe si sijui wewe si mtu naweza trust ama mtu naweza kaa na yeye. Jua unakuja hapo unaniambia eti niode githeri. Guys, kwani githeri si food? Imagine mimi nikiwaambia githeri is my favorite food, mtakataa. Mbona watu wanatakanga kujifanya eti wewe sijui niko na trauma sikulangi githeri? Imagine mimi githeri it's my favorite food. Naweza kula githeri every day na sitaboeka. Yeah. But yeye ananiambia, unaniambiaje nikuitishie githeri? So nikule mapizza sijui nini nini every day. Na mimi nilikuwa nasikia nimechoka na hizo ma junk foods. Like, I was so done. But ananiambia, unasemaje nikuitishie githeri? Yaani sifai kuitisha githeri na ni mimi nakula si yeye. Eti nilijua wewe ni mshamba. Nilijua wewe ni mtu hujakaa town. Sasa makosa nilifanya tu ni kusema nakula githeri surely. Makosa ingine tena nilishtuka after kuona kanyunyu kame shrink. Na nikashtuka. Sasa akaniambia before tulale huku, hata kama unaombanga kwako ukilala, huku uombi. Unalala hivyo. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia nitakuamsha mimi na utoki bed kama mimi sijakuamsha. Aki namwambia hao watu wako na masharti zingine sijui ni za wapi. Huyu baba sijui alikuwa amechizi ama ni ugonjwa ulikuwa umemuingia kwa akili. Juu vitu zingine alikuwa anasema hazikuwa zina make sense. Eti mimi ndo nitakuamsha. Hufai kuamka mbele yangu. Hata kama utakuwa awake, wake up bed. Mimi ndo nitakuamsha. Eh. Too much. Nikajiambia hapa sitoboi. Hiyo pesa nimepewa yenyewe inanitosha. Niambia na huyo boyfriend yako hata haezi kuwa anakushughulikia wewe unakubali kukuwa na baba. Kwani ulikuwa una expect nitakuja kukufanyia nini? Si unafanyiwa na huyo boyfriend yako mwenye ni energetic. Venye unaona kitu yangu kadogo unashtuka. Mimi sikushtuka na kitu kadogo. Mimi nilishtuka juu kame shrink. Juu mbona kakona hivi kamekunjana kunjana hivyo na kako huko ndani kabisa. Esh. Mimi sikujua hiyo kitu ndio nitaenda. Heri tu angesema hata tulale na nguo. Imagine nilala uchi na mbaba. Na hatukuwa tunaongea nikilala. Nikafika asubuhi kitu hapo 10. Nikamwambia mimi nirudishe home, mara sikukula anything. Akaniambia acha nikuwekee pesa uende ukule lunch, uache kukula githeri. Akaniwekea 5K. Mimi nikajiambia ni sawa, hiyo pesa yenye nimekula inatosha. Juu hata mimi like I'm so much done. This is too much. Hizo masharti zote eti mimi ni kama mjukuu wako hata si kama mtoto wake. A lot. Thank you guys for watching. That is my encounter with babas. You can tell me about yours in the comment section. Bye guys. Thank you for watching. Mwah.